Kutoka nyumbani, Gigy Money mwenyewe amechelewa.
Ha?
Sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 6. Hamna star yote aliyeingia ndani, mwenye shughuli mwenyewe hajafika. Kwa hiyo Gigi hajajipanga, kachemka.
Ilinganishe shughuli hii na shughuli ya Irene Uwoya.
Bro, wewe mchokozi sana. Wewe unalinganisha shughuli ya mtu mwenye pesa na mwenye hana pesa. Huku tutakuta Hennessy.
Nikajua umeongozana na tajiri bana, huenda akawa ni Diamond Platnumz au akawa Vunja Bei.
UP. Na nadai mwenyewe hapa kanambiaje Aristotle, wewe unatangulia, angalia mazingira yananifaa. Wewe unaona haya mazingira vipi, yanamfaa tajiri?
Diamond kuja hapa.
Wewe unaona haya mazingira yanafaa superstar wetu Diamond Platnumz number 1.
Kwa hiyo unarudisha jibu kwa Diamond sasa hivi.
Nataka nijibu nimwambie sasa mazingira hayatufai, sio rafiki.
Kwa asije.
Anaweza kaagiza hata mwakilishi wake aje amwakilishe, kwa sababu Gigi hajajipanga kwa kweli. Ukumbi ni cheap, ye mwenyewe amechelewa kuja, hamna msanii yoyote aliyejitokeza sasa hivi saa 6. Hajajipanga.
Wamekurupuka.
Sio kurupuka, naona kama labda mdhamini wake haiko strong.
The sponsor.
Yes, nikisema mdhamini wewe ndio unasema sponsor. Mimi nisema mdhamini jamani.
Aristotle, tuachane na mambo ya Gigi. Juzi kati alikuja Zari the Boss Lady. Kama unavyojua Zari anapokuja Bongo, maana huwa ni amsha amsha zinakuwepo kidogo. Safari hii Zari amekuja kama hapa kama akijatokea kitu. Unahisi kitu gani ambacho kilitokea mpaka ikafikia leo?
Ili Zari ya trend mjini mpaka Diamond apige start. Kwa sababu Diamond ndo kashika scan. Sijui unaelewa, ndo ameshika mpini. Kwa hiyo Diamond akiamua Zari ya trend ata trend. Diamond akiamua Zari aingie kama vile wa kawaida, na lazima ataingia kama wa kawaida. Trip hii Diamond ana mambo yake. Sasa hivi anatakiwa atume albamu yake mpya, akimaliza kutoa albamu yake mpya, bado magari yake yanakuja mapya. Kuna vitu vingi anatakiwa afanye. Sijui unanielewa? Bado anatakiwa aende ya perform kwenye kutuletea tuzo ya Aristote.
Kwa hiyo unaweza kuniambia
Kwa hiyo ameona akimtrendisha Zari, kuna baadhi ya vitu tutakuwa tumefanya tumeviharibu. Ndio maana Zari alivyofika Diamond akamute. Kwa sababu trend tunayo sisi, sisi ndio tumeshika mpini Aristote.
Zari anatakiwa arudiane na Diamond ili aweze kuendelea kutrend, si ndio?
Kurudiana kivipi? Kutrend sio lazima rudiane, kwa sababu Diamond akiamua hata wale ex zake wote wa trend anaweza akawatrendisha, kwa sababu yeye ndio mwenye trend jamani. Sio hapa tunamuongelea, bila kuongelea Diamond utakuwa na trend. Lazima ugusie Diamond ili mambo yako yaende. Lazima ugusie Diamond ili viewers waje. Bila Diamond bro, hamna attention. Attention yote ni Simba. Uongo kweli? Ongeeni ukweli. Sasa hivi si unamwona aongelee, yani ushamsikia Konde Gang anaongelewa? Harmonize sasa hivi anaongelewa? Ndio kuzima huko kwenyewe. Sijui unanielewa? Ili aongelewe lazima aguse nani? Amguse Diamond. Na Diamond kashtuka kama huyu ananitumia kamute. Sijui na kafanya nini? Kamute. Na si wenyewe mashabiki wa Diamond tumemute. Sasa hivi asikiki. Ndo amezima na aga. Iko kwenye finishing.
Watu wanasema kwamba tuzo ya BET inaenda Nigeria kwa mujibu wa maneno ya Mwijaku.
Nani kasema?
Unatuhakikishia kwamba ile tuzo itakuja Bongo kweli?
Kwa nini isije? Kwani Mwijaku ni nani? Ili aseme yani ile tuzo isije, Mwijaku ni nani? Wale wafuasi wa Mwijaku, wale followers wake sio asilimia 90, hamna watu wako smart. Followers wa Mwijaku ni watu wanakuja kumfollow Mwijaku ili waangalie udaku. Sijui unanielewa? Umenielewa ninachomaanisha?
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo hatumtegemei yule wala si kitu. Hata akifanya promo yake yani atembee uchi, hamna mtu anayemfuatisha, lakini tuzo lazima ije.
Ikitokea labda Diamond amekosa ile tuzo, wewe unaizungumzaje?
Kwenye kushinda kuna kushinda na kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mpambanaji, lakini asilimia 90 tunakuja nayo, kwa sababu vigezo vyote tunavyo, mziki mzuri tunao, muonekano tunao, kila kitu tumejipanga, tuko vizuri. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Wewe mwenyewe una suggest vipi, tunzo ije isije?
Inakuja Bongo.
Aristote inakuja jamani, na siku ikija, kwa sababu mimi wiki hii inayokuja magari yangu yote napiga chata za Diamond, magari yangu yote nachafua. Watu wanaingia showroom wananunua Harrier, Lexus kwa milioni 34, milioni 35, mimi naichafua yote na chata ya Diamond ili mfanye nini? Achaguliwe. Yani Harrier zikipita, Alphard ikipita, sijui ST ya mke wangu ikipita, ni chata za nani? Za Diamond. Hayo yote ni mapenzi ya my bro Diamond.
Nikushauri tujue kidogo bana. Gari ya Diamond tumeona Zari alipanda akapiga picha. Lakini pia tukaona yeye mwenyewe amepanda amepiga picha. Tunakujua Aristotle mzee wa kuposti. Yaani lazima ungeposti. Unaongea sana, gari umeiona?
Gari ipo. Gari ipo. Ile ni expensive car bro.
Sio gari ya kuzurura kama ST kama Uber. Ni expensive car. Spare zake zenyewe ni za kuagiza. Na sio ile moja, gari nyingine inakuja iko bandarini. Ni kijana pekee mwenye umri mdogo aliyeagiza gari 0 kilomita inakuja na container. Sijui naelewa, sio yale magari tunayonunua sisi tunaagiza used. Yaani inakuja na container yenyewe na mwenyewe anakuja kuichana mwenyewe nyumbani. Sijui naelewa, anaishusha kwenye container 0 kilomita, mwenyewe akipiga starter, gari inatema maji. Sio moshi, inatema maji. Ushawahi kushuhudia 0 kilomita wewe? Toka mzaliwa? Au unaona haya magari ya Japani haya wanaosema mapya. Haya tunanunua ni yametumika yale. Ananunua 0 kilomita. Bado kuna gari nyingine inakuja. Kwa hiyo kama magari yani mtatafuta sababu zingine. Nyumba tunazo, magari yapo, expensive car. Na kuna gari amenionyesha siku ile, si unaona siku ile tulikuwa tumekaa naye, kanionyesha kuna gari fulani ameagiza, sitaki kutaja. Na ile kala atakuwa wa kwanza toka Tanzania umbwe na Mungu. Haijawahi kutokea mtu mwenye gari hiyo. Sasa huyo mnayemsema mpinzani wake ajaribu kujipiga sata aone. Atachemka. Wala jiuze yeye na ukoo wake na wameneja wote ili wanunue hiyo gari. Gari kabisa. Nimemaliza bro.
Swala la Wema Sepetu juzi kati kuposti waganga kama lilikugusa sana Aristotle, uliongea sana kwenye issue ya Irene Uwoya. Jiweke sawa, watu wamehisi kama vile mnamuonea Wema bwana, wamwache.
Issue ya Wema, mimi nampenda Wema. Mimi na Wema hatuna utofauti hata kidogo. Wema ni mshikaji wangu, mimi ni shabiki yake. Sijui unanielewa. Lakini alivyoposti waganga imenikera. Sijapendezwa na hicho kitu kwa sababu Wema ni brand. Sijui unaelewa, Wema ni star. Kalima story ya posti waganga na Wema posti waganga kweli na click 50,000. Wema ni mtu wa kuposti matangazo ya makampuni makubwa. Sijui unanielewa. Alafu tunalalamika wa Tanzania, kwa nini Wema hajapewa sijui ubalozi wa kutangaza utalii wa ndani? Atapewa vipi ubalozi na anaposti waganga? Sio kama nchi haimwangalii, wabunge wanamwangalia kama huyu kilaza, tukimpa ubalozi atatufelisha. Wanaangalia Wema anashindwa kujibrand. Na Wema shauriki, Wema shauriki bro. Ukiwa karibu na Wema hata ukimshauri vipi, Wema hakuelewi wala kusikilize. Wema anataka kuwa karibu naye, yani wewe mzungu ndio tu. Lakini ukimshauri Wema achana na hichi, fanya hivi na hivi, Wema hakuelewi. Wema afanye nini hakuelewi? Hashauriki yule.
Tangu aposti umewahi kumtafuta labda kumwambia kuongea
Siwezi kumtafuta kwa sababu unajua Wema siku zote anajionaga yeye yuko smart. Simsomi yule, yeye yuko smart, yeye ni star. Ukimshauri anaona kama unampotezea muda. Yule meneja yake siku ile amefanya interview akasema jamani leo ndio mwisho hata post tena waganga. Lakini jana nimeona tena ndo kafuruliza. Waganga wana nguvu. Kafuruliza kuwa post, huwezi amini.
Alikuwa anamalizia malizia.
Aristote, nilifanya interview na Vunja Bei akasema leo tarehe 16 ya mwezi huu alikuwa afunge ndoa. Lakini pia nikapiga story na Whozu akasema kwamba ile ndoa haipo kutokana na jinsi ambavyo watu wanadai kwamba wanatoka na Hamisa Mobetto. Ile ndoa kwa nini haipo? Wewe ni mtu wa karibu wa Vunja Bei.
Chanzo labda ni wamegezi za chini chini. Aliyetakiwa kufunga ndoa na Fred Vunja Bei kablock marafiki wote wa Fred Vunja Bei wote kwa piga kitasa wote. Sasa unafunga ndoa vipi na mashemeji hawatahudhuria? Sijui naeleweka. Mimi nimepigwa kitasa, wakina Wezo wamepigwa kitasa, hadi familia ya Fred wamepigwa wote vitasa, wote wameblokiwa. Unafunga vipi ndoa na mtu mwenyewe haiko karibu na familia?
Ni Hamisa Mobetto yule.
Bro, asikwambie mtu, marafiki wana nguvu. Hao wanaoitwa chawa akina Aristote wana nguvu. Huwa matajiri wanatuomba ushauri, vipi hapa? Naambia hapo umechemka, hapo kiingia umekwisha.
Umeharibu ndoa ya watu.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata mademu wanaokuwa karibu na matajiri watusamini sisi chawa. Tuna sauti muda mwingine jamani Aristote.
Kwa umeharibu shughuli ya watu.
si mbaya tukamfahamu, lakini
Hayo masuala ya Gimani tushamaliza. Hayo ndio nimeanza nayo hayo.
kwa Fred hapo si nani tayari ishaingia doa, si mbaya tukamfahamu pia ambaye alitakiwa kuolewa.
Nani? Siwezi kumtaja kwa sababu tayari ndoa yake imefanya nini? Wamepiga kitasa, wamepiga mkasi.
Kwa ushauri wako tu, kwa jinsi ambavyo unaona wadada ambao wako karibu na Vunja Bei, nani anapaswa kuolewa na Vunja Bei?
Fred Vunja Bei ni tajiri, alafu ni kijana mdogo, alafu ni msomi, sijui unaelewa, alafu ni mfanyabiashara. Fred hatakiwi kuoa celebrity. Fred anatakiwa kuoa low profile. Low profile. Anatakiwa kuoa msichana mwenye afahamiki kabisa, smart, anayejielewa. Fred akijichanganya tu akaoa celebrity wala akaoa star, amekwisha. Amekwisha. Naomba mfikishe huo ujumbe. Fred Vunja Bei akijichanganya anaoa star wala aoe celebrity, atakuwa amekwisha. Lazima aoe low profile, msichana anayejielewa.
Anayetakiwa kumtunza yeye mwenye, yani mwenye ana akili smart, anayejali familia, anayejua ndoa ni nini hivyo. Lakini hawa wasichana we muda wote wako busy na kubandika kucha muda wote, pedicure muda wote, kope kama mwamvuli, atakuwa amefeli. Wala wapitie tu kama kusuuza Aristote.